Mke wangu. Ndo na nini namaliza kuwasha moto hapa alafu.
Mbona kigugumizi?
Hapana, si unajua tena.
Hivi unanichukuliaje?
Mwanaume kujishughulisha, eh?
Unanichukuliaje?
Mimi mbona nakuchukulia kama malkia wangu kipenzi?
Mbona kama unazidi kunipanda kichwani?
Hapana. Si ndo nawasha moto hapa, si unaona nakolea sasa hivi.
Tangia nimelala nakwambia njaa inaniuma, nataka unipikie.
Nakuja.
Naamka sasa hivi naenda kupiga mswaki ndio unawasha moto kweli?
Hapana mke wangu.
Mbona unazidi kunitafuta eh?
Hapana.
Unanipanda kichwani eh?
Hapana. Yaani afu unaona huu moto unawaka.
Hebu ona kwanza. Ona, ona, ona. Hata vyombo bado hujaviosha, hujafagia, ona mazingira kweli?
Ndio sahihi, lakini sasa nakuomba yani wewe kuwa mpole usijali. Si nikupikie chai ya maziwa au?
Yaani huku tunakuendea. Huku tunakuendea. Wallahi na hapa. Sikiliza, kaniwekea maji chooni nataka nikaoge. Nikitoka kuoga, kama bado hujapika ninunulie chakula nataka kula. Ila huku tunakuendea, tutajua kuonana wabaya.
Haya sawa, nimekuwekea papai lijaribu alafu.
Una akili kweli unanipa papai? Mimi sijakula chochote mdomoni, sijaingiza chochote unipa papai. Kula wewe papai. Kula wewe.
Basi ngoja nikakuwekee maji mke wangu. Lakini usinune, unajua wewe mzuri mke wangu, usinune nakuomba.
Hebu usiniwekee maji. Usinune nini?
Nitafanya chochote tu. Nampenda japokuwa ananipelekesha. Kumpenda nampenda. Sijakasikia huko. Nampenda jamani huyo binti wa mama mkwe. Najua tangu nimekuja hata nyumbani sijakuosha vyombo. Kuwa uyaone. Maisha ukiwa mwanaume inabidi umsaidie mke wako. Ndio maisha mazuri siku zote. Usinione nje sharobaro, ndani mimi na mke wangu tunaishi vizuri kabisa. Ndugu zangu msije nyumbani. Ah, mama na mama unataka kuoga? Ndo naosha hapa bwana. Nikuwekea mama mazingira yako. Umesema unataka supu? Mke wangu.
Action.
Ndugu zangu msije nyumbani. Huku mwenzenu. Mke wangu vipi?
Bado unaosha vyombo.
Ndiyo mke wangu.
Hivi unaona ule moto umewaka kweli wewe? Kwani una nini?
Hamna mke wangu.
Wewe. Nitakumwagia maji wewe.
Basi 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 mke wangu basi. Naosha sasa hivi.
Ah.
Sasa hivi mke wangu usijali.
Ah.
Mbona umeloaloa vipi? Unafua, unaosha vyombo na kazi hizi ushazoea kumuona shemeji ndo anazifanya fanya, inakuwaje tena ndugu yangu? Unamsaidia kaka, unajua tena kumsaidia saidia. Umefikia huko ndo kupenda huko? Unafua au unaosha vyombo humo ndani, na hizo kazi ushazoea kumuonaga shemeji ndo anazifanya.
Namsaidia tu kaka. Namsaidia.
Umefikia huko ndugu yangu, ndo kupenda huko, ndo mapenzi.
Kaka nateseka. Kaka nateseka mwanamke ananitesa.
Kwa hiyo wewe kweli unateseka ndugu yangu. Kama umefikia hatua hiyo, na imani wewe mpaka nguo za ndani utakuwa unafua.
Sioni kitu. Muda wote naonekana na hela zangu. Hizi siku 3 sijaenda kazini, nafanya kazi nyingi mpaka leo.
Ehe, haya.
Kwa hiyo
Kaka mwambie nitakuja kufyatua mchanga.
subiri. Pata mchanga gani? Ngoja kwanza niulize. Au ngoja niwaulize, au ngoja nikuulize. Wewe askari. Aya, wewe sijui labda tuseme wale nyumba kumi wale ndio wewe.
Ngoja kwanza.
Subiri.
Subiri kwanza basi kwanza shemeji, maanake mbona unakuwa una paniki? Yaani hapo sitokielewa kitu kimoja. Mimi nimetokea zangu hivi nyumbani nikawa najipitia zangu. Sasa nimeona ndugu yangu yuko nje hapo nikaona ngoja nimsalimie, au nimefanya makosa hapo ndugu yangu kukusalimia?
Amina mke wangu, amina mke wangu.
Msinione mimi chizi, nimekaa pale muda mrefu nawasikiliza.
Hapana, hapana.
Aya, wewe unavyoambia hawa kwamba subiri.
Mimi naomba alafu mimi nilikuwa nakutania tu kaka. Usichokijua? Mimi nilikuwa nakutania.
Eti tulikuwa tunapiga stori za kawaida tu.
Mke wangu mimi nilikuwa
Kwa mimi namtesa. Basi mchukue wewe.
mimi nilikuwa nakutania tu kaka.
Mimi namtesa, mchukue wewe.
Ngoja kwanza, subiri kwanza basi shemeji.
Hapana, usiwe hivyo nakuomba.
Ndio mzee wangu kama mkataaga manyaunyau.
Hapana, usiwe. Mimi nilikuwa na yaani mimi nilikuwa nakudanganya vile vyote vile nilikuwa nakudanganya.
Hivi. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu bwana, au sio? Huyu shemeji sisi katufikiria vibaya tu, umeona? Lakini sisi tuko tunapiga stori za kawaida tu. Na tena kuna mchongo wa kazi nitaka nimpe.
Mie msichokijua nimekaa hapa muda.
Nakuja sasa hivi, mwambie hivi naenda hapa namwaga mke wangu afu nakuja tukafyatua matofali.
Eh bwana, basi baadaye hamna.
Baba zima ovyo.
Tutasomana.
Mke wangu mimi nilikuwa namdanganya tu, nilikuwa namdanganya.
Tutasomana.
Hebu.
Mimi nilikuwa nataka nitoe cha kwangu.
Ah, kwa hiyo tena unafua alafu hebu alafu kumaliza kufua ndo unafanyaje?
Mimi cha kwangu mimi ndio hicho tu cha kufua basi.
Ndo nini sasa nifafanulie?
Yaani unafua na wewe mume bwege au unafua na wewe vipi?
Eh, ndio point yangu.
Ndo anachoulizia huyu. Maanake kama mume bwege huyu kashaenda content hiyo ya mume bwege, na maana hizo zote kama unakuwa nayo umpe yeye kumsupport.
Kashaicheza. Au unafua tu. Subiri, au unafua tu mpaka unamaliza.
Au unafua tu.
Mimi nilikuwa nataka nifue. Ila basi cha kwangu mimi.
Kwa unafua. Kwa unafua tu mpaka mwisho.
Mimi content zangu nataka ni support wadogo zangu kwenye nyimbo. Kwa hiyo kama mtu yuko tayari namsikilizisha nyimbo namuelezea jinsi ninavyotaka kuwa tunafanya.
Yaani kwa za TikTok za nyimbo zinataka value.
Kama challenge
Zinataka value, nyimbo iko nzuri.
Kama challenge.
Mimi hapa nipo tayari kwanza.
Nisikilizishe mimi moja nifanye kwenye akaunti yangu.
Nisikilizishe nyimbo, nisikilizishe moja mimi nyimbo.
Unaonekana mikono sometimes.
Nyimbo ziko nyingi tu, hata kama ukiamua kufanya wewe, kwa sababu mimi ni wadogo zangu na wasapoti.
Baridi nisikilizishe mimi nyimbo.
Ah.
Unaonekana kama 60 hivi.
Hamna noma. Hamna noma.
Ushafahamu shemu?
Kuna kama mbili hivi nimepost, sema ile moja ile haikufai, moja ile tunawakanyageni wenyewe kidemiji yao.
Twende nje.
Baadaye nikiunganisha wifi hapo nitaifanyia challenge. Alafu hiyo video kitaka iende ipende watu kuigezea, wafanye watu wanne watano. Wanashangaa mbona hiyo anaifanyia? Nakuta mwingine kaifanyia, watu nao wanakuwa wanaipenda wanakuwa
Hapo hapo tayari. Haya, walini shika.